Subscribe Miujiza TV.
Bwana, hii ni Miujiza TV Sports kwa taarifa kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kuhusiana na tetesi za usajili, nani amesajiliwa, nani ambaye anatarajiwa kusajiliwa. Basi endelea kufuatilia Miujiza TV, lakini usiache kutufollow kupitia Instagram na TikTok, Facebook at Miujiza TV. Lakini kama bado hujasubscribe, basi tumia time hapa kusubscribe ili kuweza kupata vipindi vyetu. Oh yeah. Bwana, nipo hapa kwa kuletea dili nzima la striker refu kuliko goli. Hapa anamzungumzia Steven Desse Mukwala on the way from Nyama Unyamani. Matajiri wa Simba wanaendelea kusuka kikosi hicho kimya kimya kwa maboresho ya kocha Fadlu Davids aliyopo mapumziko kwa sasa, lengo likiwa ni kurudi katika msimu mpya wa mashindano wakiwa wa moto sana. Hata hivyo, mabosi hao kwa sasa wanasikilizia dili la fedha ndefu kutoka kwa klabu mbili maarufu barani Afrika zinazotaka kumng'oa striker wa mabao wa klabu hiyo Steven Desse Mukwala aliyeitumikia timu hiyo msimu uliopita na kufunga mabao takriban 13 kwenye ligi kuu. Striker huyo ni raia wa Uganda aliyesajiliwa na timu ya Simba msimu uliopita akitokea Asante Kotoko ya Ghana. Inadaiwa huenda asiwe sehemu ya kikosi hicho kwa msimu wa 25-26 baada ya klabu za Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na RS Berkane ya Morocco kupeleka ofa Msimbazi wakiitaka saini ya Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli. Taarifa ambazo tumezipata Miujiza TV ni kwamba Wasauzi wamewasilisha ofa ndefu kwa Simba ikihusisha dola takribani 350,000, zaidi ya shilingi milioni 900, ikizidi ile ya Morocco walioweka dola 300,000, ni zaidi ya shilingi 780 milioni ili kumsajili Steven Desse Mukwala. Na mabosi hawa wa Simba bwana, inadaiwa kuridhia kumwacha. Inaelezwa ya kuwa hesabu za mabosi wa Simba ni kutumia mauzo ya Mukwala ili kuleta mashine mpya katika eneo hilo, ikiwa ni pendekezo la kocha Fadlu aliyetaka aongezwe striker mkali zaidi kuliko aliyekuwa nao akiwa Mukwala, Leonel Christian Ateba na mzawa Valentino Mashaka. Chanzo cha kuaminika kutoka Simba kinasema kuwa Kaizer Chiefs wamefika dau la kumnunua mshambuliaji huyo, na dili hilo linatajwa huenda likakamilika kabla ya Simba kutimkia nje ya Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu 25-26. Wanyama wanasema ni kweli tumefikia makubaliano ya kumuuza Mukwala kwenda Kaizer Chiefs, na dili hilo linatarajiwa kukamilika kabla ya sisi kuondoka nchini Julai 25 kwa ajili ya kuingia kambini kujiandaa na msimu mpya. Aliendelea kusema mtoa taarifa huyo. Steven Mukwala tulimnunua kwa dola 150,000, lakini sisi tumepokea ofa ya dola 350,000. Hii imepanda zaidi baada ya RS Berkane pia kuonyesha nia ya kumhitaji mshambuliaji huyo, na wao wakiweka mezani dola 300,000 ili kutushawishi tuweze kumuuzia nyota huyo wa Simba Steven Desse Mukwala. Bwana, mimi nikwambie hii ni Miujiza TV. Yes, cha kufanya wewe ni subscribe tu hapo, lakini pia usiache kutufollow kupitia Instagram na TikTok, Facebook at Miujiza TV kwa taarifa za michezo kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa kipindi hichi cha usajili. Basi wewe endelea kuikumbatia Miujiza TV sako kwa bako kukuleta sports, bila kusahau mimi naitwa Keke underscore wa Miujiza kwenye Instagram kwa kuletea nondo za usajili. Bye bye.
Subscribe Miujiza TV.